Na watu wengi wako makanisani. Swali la kujiuliza, wanafuata nini kanisani? Ulishawahi kujiuliza? Hata leo jiulize, umefuata nini kanisani? Ni nani unamfuata leo? Nani unamfuata? Lazima ifike mahali tujue tunayemfuata hata tunapokuja kwenye ibada, tunapotembea mitaani, tunapokwenda kwenye gathering, makusanyiko ya kidini, tujue ni nani tunamfuata. Majamaa fulani kwenye Biblia wa shirika fulani wanaitwa makutano. Nimesema hivi tena narudia, walimfuata Yesu, lakini hawakuwa wafuasi wa Yesu, walikuwa ni wafuasi wa mikate. Walipomfuata Yesu wakamuuliza, wengine wakasema, leo unatenda muujiza gani? Jamaa fulani ambalo la mikate likakaa pale pembeni, akaona masaa yanaenda mikate hamna. Kuna majitu yana ujasiri kweli, watu wa mwilini. Jamaa likauliza, oya, Yesu anaendelea kuhubiri, mtu kanyosha kidole, vipi leo unatenda kama muujiza gani? Yaani Yesu anahubiri habari za ufalme, yeye anasubiria mikate. Akauliza, leo hakuna muujiza. Yuko kwenye ibada, hakuna kama muujiza leo, hakuna mkate. Yesu akasema leo mikate hakuna, ni injili kwenda mbele. Na leo jamaa akasema kama kwa mtindo huu mimi ndio leo mwisho siendi. Tusiwe washirika wa matukio. Tusimfuate Yesu kimatukio tukio, tumfuate kwa kuwa tu wanafunzi wake, tuna jambo la kutaka kutoka kwake. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Leo tumefuata nini kanisani? Watu wanafuata nini makanisani leo? Wanaenda kwa sababu ya nini? Vile wanavyoviendea vikikata, wataendelea kumfuata wanayemfuata. Imetupasa tumfuate Yesu kama wanafunzi wake. Naomba niendelee sasa. Kama unakumbuka Biblia inasemaje kwa habari ya wanafunzi? Yesu akasema kwenye Mathayo mlango wa 28, lakini utaikuta pia na kwenye Marko aliandika habari hizo, ila mstari ambao tumesoma ni kwenye Mathayo 28. Wale ambao hamkuwepo ni mstari wa 18 mpaka wa 20. Naomba nisome kwa haraka then nitafafanua hatua inayofuata. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Naomba niende kama mwalimu sasa na darasa langu, kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. 28, 18 hadi 20 ndipo ambapo nimesoma. Maandiko ni maandiko ya utangulizi tu ambayo tumeyasoma hayo, niliyafafanua kipindi kilichopita na leo sitarudi nyuma sana. Kabla ya kuwakabidhi wanafunzi kile ambacho alitaka waende kukitendea kazi, kuwakabidhi, Alisema maneno haya ambayo ni ya msingi sana. Anasema amekabidhiwa mamlaka yote na Baba yake wa mbinguni, mamlaka ya duniani na mbinguni. Kwa nini alianza hivyo? Alikuwa anawathibitishia uhalali wa yeye kuwa nani kwao. Alijiaminisha kwao kwanza kabla ya wao hawajaenda kwenye wajibu. Alijiaminisha na nafasi yake kwa Baba yake wa mbinguni. Na wakati anajiaminisha aliwaambia, Mungu ambaye ni baba yake amemkabidhi yeye vyote, ile mamlaka ya mbinguni na duniani. Na akawaambia, kwa mamlaka ambayo nimepewa, na nilizungumza wiki iliyopita nikasema mamlaka ni nini? Mamlaka Yesu anayozungumza hapa ni haki au kibali cha kutumia nguvu za Mungu. Narudia tena kwa sababu ni darasa. Anachozungumza Yesu hapa ni nini? Anazungumza habari ya mamlaka, anasema nimekabidhiwa haki au kibali cha kutumia nguvu za Mungu Baba wa mbinguni nikiwa duniani na hata nikiwa mbinguni. Na kwa kuwa Baba amenikabidhi hiyo haki, hicho kibali cha kutumia nguvu zake nikiwa mbinguni na duniani, sasa ninaaminika, na ninachowaeleza ni swala ambalo lina kibali cha kimbingu na cha kidunia. Anawaambia, nimekabidhiwa hiyo, sasa na ninyi ninawapa wajibu. Ninawapa wajibu wa kufanya kuwa mwanafunzi. Wajibu wa mwanafunzi namba moja, unaweza kuandika, ni kuyashika anayofundishwa na mwalimu wake. Ni kuyashika yale anayoambiwa. Namba mbili, wajibu wa mwanafunzi ni kuyatenda yale anayoambiwa. Akasema enendeni. Tunapomfanya kuwa mtu mwanafunzi, tunamfanya mwanafunzi tukimpa maelekezo sahihi ya kushika na mambo ya kutenda. Kwa Yesu anasema wajibu wa mwanafunzi, mwanafunzi anapofundishwa anatakiwa ayashike yale anayofundishwa, lakini pia mwanafunzi anatakiwa ayatende yale anayofundishwa, ayaingize kwenye matendo. Bwana Yesu atusaidie. Changamoto tulionayo leo Christians wa Kristo sio watendaji wa maneno ya Mungu, ni wasikiaji wasahaulifu. Masomo yameanza kukua kidogo eti kwa na mwalimu anaongeza dozi. Ndio tunataka tuvuke kwenye darasa la elimu ya ukuaji tuingie kwenye matendo. Ndio nimeingia kwenye somo la wanafunzi. Mwanafunzi lazima awe msikilizaji, mfuatiliaji, mtekelezaji, mtendaji wa maagizo ya mwalimu. Tuna watu sio wanafunzi wa Yesu, ni makutano. Makanisa mengi hayana wanafunzi wa Yesu, yana makutano. Watu wanadhani kuwa na kusanyiko kubwa ni kufanikiwa. Kufanikiwa kwa mchungaji, mtumishi yote yule, Mkristo, Ni ule uthamani wa kiungu anaoachilia kwa wale anaokuwa nao. Hamjaelewa maana Kiswahili kigumu. Mwanafunzi anapaswa amfananie mwalimu wake, awe na tabia za mwalimu wake. Paulo wakati anafundisha meza ya Bwana siku moja akasema hivi, kama mimi nilivyopokea kwa Bwana, anasema nalipokea kwa Bwana nami nawapa kile nilichopokea. Amepokea nini na anaonyesha nini? Anaelekeza nini? Yesu anasema kama nilivyopokea kwa Baba yangu mamlaka, kibali cha kutumia nguvu zake, nami nakiachilia. Imani ni lazima ionekane kwenye matendo, si kwenye midomo. Tumekuwa wasemaji sana kuliko watendaji. Tuna stori nyingi sana, tuna hadithi nyingi sana kwenye Biblia, tumekariri maandiko mengi, lakini kuuliza ni lipi umeweza kuliishi? Lipi limefanyika halisi kwenye maisha yako? Lipi ambalo unaweza ukatuonyesha kwamba kwa ajili ya andiko hili nimepata muujiza huu? Tumekuwa na mafoleni kibao ya kutafuta msaada wa wanadamu badala ya kuwa na foleni kutafuta ujuzi wa Mungu. Changamoto kubwa leo, watu hawataki neno la Mungu, hawataki maombi, wanataka kuombewa. Na waombeaji wamepata dili, wanawavuna kweli. Wavivu wa maombi watavunwa. Wasiotaka maarifa ya Mungu utajikuta umeishia kwenye mikono isiyo salama. Kwa nini? Anasema enendeni mkawafanye watu mataifa kuwa wanafunzi, wamfuate Yesu, wala sio wafuate watu. Tuna watu wanafuata watu, washirika wengine wanamfuata mtu. Dunia ina watu inawafuata, ina watu inawasikiliza. I remember one time, nakumbuka wakati fulani nilikuwa nahubiri mkutano fulani ndani huko Longido mjini pale. Ninahubiri mkutano, jioni nimekutana na kundi la watu, ile nataka kuombea. Mungu akanionyesha jambo la kuomba kwa habari ya mtu mmoja. Alikuwa ni binti mmoja. Nikaona vifungo kwake. Nikasikia sauti ikiniambia ninamfungua sasa hivi. Wakati amekaa mbali kule, nguvu ya Mungu ikatembea ikamgusa kule kule alikokuwa amekaa. Nikamwambia mleteni mbele nimhudumie. Amekuja pale, kwa kuwa sio kwamba alikuwa amevamiwa akili hazipo. Amefika pale mbele, nikaambiwa na Roho Mtakatifu muulize awe tayari umuombee. Nikamuuliza, uko tayari nikuombee? Akaniambia samahani, ngoja nikamuulize prophet wangu aruhusu kwamba unaruhusiwa niombea ruhusu, kwa sababu alishakataa tusiombewe na mtu mwingine. Nikamwambia taabu ni yako, prophet yuko huko anakula kuku, wewe unateseka, eti unasubiri kibali cha mchungaji wako ndipo uombewe. Hayaja kukamata. Ni ujinga. Nachelea. Tena thubutu kusema ni ujinga. Narudia tena, ni ujinga. Huo ni sawasawa na uganga wa kienyeji. Mchungaji sio mmiliki wa watu. Narudia, hata kama mtanitizama kwa sura mbaya, mwambie mwenzako hana shida na sura yako, ana shida na moyo wako. Kwa kujua tu tuelewane. Haleluya. Mafundisho haya si rahisi sana, ni mabaya kwa wengine. Na wachungaji wengine wakinisikia wananiogopa, hawanipi nafasi. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye mmenipa nafasi niwahubirie.
Sema amen. Kutana na afisa mmoja mstaafu. Na huyu mstaafu ni mtu mzito, alikuwa mkuu wa wilaya. Utaratibu wa maombi ni una akili. Mamlaka yote mbinguni na duniani, na amechukua mamlaka hiyo, ameiachilia kwa mwamini. Mwamini amepewa mamlaka ya kukemea. Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na hata vitu vya kufisha, mkitegeshewa havitawadhuru. Hilo ndilo kanisa Yesu analolitaka. Hao ndio waamini Yesu anaowataka, wenye ujasiri kama simba. Biblia inasema angurumapo simba ni kamnyama gani katafurukuta? Simba anajiamini. Acha ujinga wewe, come on, acha upunda. Mimi nimesikia wafugaji wamesema mapunda ni ajabu, likisikia harufu ya simba limeparalyze, linasubiri kuliwa. Niliuliza wafugaji wakaniambia, yaani punda ni wa ajabu. Punda akisikia tu simba, punda amekaa mpaka simba anakuja kukamata punda, limekaa hivi. Mwambie mwenzako acha upunda wewe, sio punda wewe. Acha, kwa nini muweke, mueleze, mwambie wewe ni hodari. Tunakaje na wokovu? Tumepokea vitu dhaifu, hatuwezi hata kujiombea wenyewe. Niliwaeleza kijana mmoja, hiyo ushuhuda anautoa si mara ngapi? Katika anga, katika nchi, popote ambapo umeshughulika na adui yako. Kwa sababu yani, nikaomba rehema, nikamwambia pole, huna akili. Ushuhuda wangu mnashangaa wengine kwamba nilipita mahali pagumu, nikapindwa kichwa hiki. Ngapi nishawashuhudia ushuhuda? Tanga hiyo. Hapo nimeokoka. Nimelala nika kijana fulani hivi kanamcha Mungu enzi hizo. Yaani nimekaa mlango, nimetulia kule na kanisa. Mama visivyoeleweka, acha kwanza kwenda kupima, kajipime kwanza kiroho. Yamkini adui anaenda kihoma alafu pepo linapitia. Ukiona jambo ile changamkia kwanza, unamtest wewe homa. Are you really fever? Ni homa ya ukweli au ni beeping ya shetani? Unaishughulikia kwa jina la Yesu. Sielewi ni tumbo linalokata, ni nani anakata hapa? Shetani. Mimi nakutambulisha kwamba ni nani. Achia tumbo langu. Unashughulika alafu baadaye ndio unaenda kutesti kwa daktari kwenye darubini. Wewe kila kitu wahi tu kwa darubini. Ukifika hawaoni nakwambia hii sasa tuelewe. Ndio unaanza kuchanganyikiwa, unasema sasa hapa sijui nimefanywa nini. Wakati wanabisha hodi, si ulikuwa mjinga eh? Ulizubaa. Mimi na mimi nilizubaa wakati hodi, nikasikia tena niko chumbani. Nilikuwa mchana nimesikia kahoma homa hivi, sasa ngoja nilale. Nikaenda. Ka usingizi ka shetani kwa hakana adabu. Ni vile ukiota maluelue wewe changamka. Sio unaota maluelue sema yaani leo usingizi ulikuwa mbaya. Kuna usingizi mbaya? Hamuelewi Biblia. Inasema hivi, humpa mpenziwe usingizi. Mungu anatupa usingizi kama anasema hutupa usingizi kama wapenzi wake. Na anatupa usingizi kama wa mtoto mchanga. Sasa umelala kama kibabu. Unajua vibabu vinalala havina usingizi. Vinalala usingizi wa mangamungamu. Watoto wadogo mkiika kama ndio kamera. Hakana mawazo. Kanajua kakiamka kila kitu mama anawajibika na baba. Sasa ukilala hivi unajua Mungu anawajibika, sina shida. Sasa unalala hey, kama uko kambini, uko kwenye lindo. Mnajua usingizi wa lindo ni wa mangamungamu. Kumbuka mimi nilikuwa lindo siku moja, nikamwambia askari afande wetu, nikamwambia afande, maana tuliambiwa linda silaha kuliko lindo. Nikamwambia kwa hiyo kuta tunalinda silaha kuliko lindo. Hapa hatuna risasi. Wale mtokea kukurusha tukamwita afande, tunaomba risasi. Sawa, nikamwambia tungetoka tu marungu. Tungetoka tu marungu ndio tuturudi. Sasa umenipa silaha ambayo hata siwezi kulitumia. Nataka kusema nini? Oh. Ni lazima ujue vita yako unapambana na nani. Usikae kizembe kizembe. Bwana Yesu atusaidie. Shetani mara zote Anawinda mtu. Uwe na maarifa, pambana na adui yako kabla mwingine hajaja kukusaidia. Na ujanja wa vita ni kushinda, si silaha uliotumia. Unaweza kuwa ni bingwa, yani ni komando, wakakuta, yani vita ni timing. Pamoja na ujuzi pia, lakini uwe na nini? Ujifunze timing. Hata kama wakikutime, rafiki yangu, hamjui komando moja la kibiblia lililokamatwa. Mnalifahamu? Nilitaja Samson. Samson alipokutana tu mahali ambapo alijua hapa nikimkamata Samson. Samson walipojua vishungi vile, alikuwa na nguvu tena. Muulize mwenzako, kishungi kako kako wapi? Siri ya nguvu zako za kiroho ziko wapi? Adui anawinda hapo hapo. Kama siri ya nguvu yako ni maombi, omba. Hata vile unajua kabisa usipoomba unajikuta kama una maluweluwe. Kwa sababu nikiacha tu kuomba najikuta kama vile najikuta nachanganyikiwa changanyikiwa, alafu uombe. Nasema nitakwenda kwenye ibada ya maombi Jumapili. Halafu Jumatatu unaishia. Jumanne, Jumatano kwenye mafundisho, sasa mimi navizia ibada ya deliverance. Haya, nasikia unakuja pastor mwenyewe ni Azza. Hasomeki. Siku umejipanga kwenye deliverance anafundisha. Umejipanga kwenye kufundishwa anafanya deliverance. Hamjambo. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Watu wanafuata nini leo makanisani? Ni nini ambacho unakifuata? Yule afisa hajui kuomba, anasubiri aombewe. Yule binti ananiambia mpaka akamuulize prophet. Si kila kitu unachokisikia, narudi kwenye hoja, unakiachia. Mimi nishakuwa mzembe, najua. Nimekaa chumbani katika hodi, kasauti ka kibinti fulani hivi. Kasema isije ikawa labda ni mgeni. Ikaita mara ya kwanza hodi, mimi nikapotezea. Na wengine mnakaa huko mnajikuta mna vihodi hodi huko mnadhania ni majirani. Kumbe ni vipepo. Kasikia hodi ya pili. Nikatoka chumbani. Nikaenda mpaka mlangoni. Nimekaa mlangoni. Nimeshika mlango hivi wa nje hivi. Nasikia hodi, karibu. Hola, hamna kitu. Sikuona hata unyayo. Nikasimama, nikasema hapa hayawi hayawi. Hii ndio Tanga hii. Nilikuwa naisikia. Nikarudi. Nikaenda kulala. Kapumzika. Kasema hii sasa inafanyaje? Nikaomba ile maombi ya walokole ambao hawana matatizo. Unajua walokole ambao hawana matatizo hata ukiambia omba sema asante Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Wako kibao. Mcheki mwenzako wewe uko level gani? Ni zile za haleluya. Nakushukuru Yesu. Wewe ni mwema. Umeniamsha salama. Najua utanilinda mchana. Unaweka na mapozi yako. Hata Kiingereza hujui ni yes. Yes. Nakwambia utaongea mpaka kikabila chenu siku yamekukamata. Leo si mnafanya utani utani. Ukiambia kwenye maombi uko tu Bwana anajua. Si mnasemaga hivyo, mnachukua na viandiko. Mimi nasema usijisumbue, umemwekea Yesu hapo, usijisumbue kwa neno lolote. Maana hakuna aliyejisumbua sijui akawa hehehe. Hehehe. Utaning'iniza vidole hivi siku mambo yamekukamata, utasahau kwamba umelala chini badala ya kupiga magoti. Si hata mikesha hamna, eh? Na mimi sitakazi kanisani. Hamna kanisa la walokole wala la watu waliookoka. Nikaenda makanisa yote. Nakumbuka siku ya kwanza nilipokwazika, nimeenda kanisa fulani. Mchungaji kahubiri pale, ilikuwa ni sikukuu. Kamaliza mahubiri yote. Alipomaliza pale, akasema sasa kwa kuwa leo ni sikukuu, najua wote mnaenda kunywa pombe. Angalieni mkilewa huko mnywe kwa kiasi, msiangukie watoto. Na wababa msije mkachukua michepuko kwenye baa.
Ni kijana nasema huu upuzi hivi dini gani hii? Nikaenda nikawa nasikilizia ibada za redioni. Asubuhi, yani ka redio vile viredio vile vya mbao vya zamani zile. Yaani kwa makini ile ibada tumsifu Mungu. Ninasikiliza kwa makini. Namaliza ibada ndio natoka. Wewe leo ibada Jumatano, Ijumaa, Jumapili unavuta hivi. Hapo na dharura. Hongera. Tuulize sisi wenzetu. Wangapi wanataka kuhubiri? Eh? Mnataka kuhubiri? Mkamhubiri nani? Wewe lipo. Mnatafuta na maiki. Nimeingia porini na hubiri miti kwa jina la Yesu. Okoka! Nikatubisha miti kwa machozi na nena kwa lugha. Wewe ukienda sokoni pale hawanielewi. Miti naelewa. Wewe miti na watu ni vichenja wewe. Afadhali mtu hata anaweza kukutukana ukajua hapa kasikia ingawa hajanielewa. Miti nimehubiri miti. Porini nimechangamka kabisa pale kwa jina la Yesu. Nikaiongoza miti sana ya toba. Hapo je? Tunataka kuhubiri hapo tunatafuta na venue nzuri akina Emi. Wale baba sasa venue mkutano washirika ni miti. Eh? Ila ukiniona leo nataka kuwa kama Pastor Azza. Usitake kufanana na mimi, tafuta kwa nini mpaka nimefika hapa, nilipitia wapi. Usitafute kufanana na mtu kabla hujajua amefikaje hapo. Eh? Kisa baba nataka niwe kama wewe. Wewe kuwa kama Yesu yatosha. Achana na watu. Yaani kabisa. Hapo ndio ufanane na mimi. Eh? Wangapi wanataka kuwa kama Ibrahim? Eh? Unataka kuwa kama Ibrahim? Ibrahim kwanza alikaa na mke miaka 75 hawana mtoto. Ibrahim alizaa nje. Na unataka uzae nje ndio. Nataka kuwa kama Sara tasa. Ndugu, wa kutaka kufanana naye ni Yesu yatosha. Watu wengine tuachane nao. Nataka kuwa kama Paulo. Paulo alikuwa towashi. Wewe tafuta kufanana na nani? Haya. Ukiona watu wanapita hivi, waache. Waache. Wewe tafuta kufanana na nani? Uwe nani? Mwanafunzi wa watu. Waache na mambo yao. Na usitafute kujua watu wamefikaje hapo. Wengine unaona watu wanaendesha magari. Siku moja mimi nilikuwa naongea na mtu anaendesha gari yake safi, nikakutana na baba mmoja anaendesha gari, akaniambia bwana sikiliza. Alikuwa ni afisa mmoja. Akaambia usione. Mnakuta vibinti fulani vidogo vidogo vinaendesha magari mjini eh? Eti vinaendesha maprado, magari ya VX, mahali RAV4 vinaendesha, wengine wanaendesha mahali Range Rover. Anakutimulia na tinted yako. Katoto kadogo anasema, yani Mungu na mimi nataka kuwa kama mdada. Kamuulize gari kapata kwa nani? Kaulize. Ukishajua kapataje, unasema Mungu naomba mimi hata baskeli inanitosha. Mungu haya yananitosha. Usifuatilie sana maisha ya watu na mambo yao, fuatilia ya kwako yanakutosha. Usijishughulishe sana na mambo ya wengine, ya kwako wenyewe yamekushinda na yanakupelekesha. Nirudi kwenye hoja. Sikufuata maelekezo ndani, nikapotezea cha kawaida. Siku yamenikuta niko barabarani, nikakunjwa kichwa hiki. Niko barabarani saa 8. Nilishangaa tu twi. Sijui kilichokuja. Kichwa hiki unavyokiona hivi. Yaani kama vile kina nini mnahitaji nini? Sio skru zile mnaziita nini? Bearing. Kwa unakakunja kama vile unageuzia, kakageuza chui. Haya unavyoona macho haya yaligeuzwa nyuma. Kichwa kiligeuzwa nyuma. Chui. Alafu ni mchana barabarani. Hapo sina mchungaji wala sina mzee wa kanisa. Hali inakuwaje? Niambie unafanyaje hapo? Si ndio unasema nafa. Na kweli wanakuua. Miguu ikakunjwa tu. Sasa fikiria hiyo katuni ambayo shetani alikuwa ameitengeneza. Unaweza ukaona ni kitu cha ajabu. Miguu ikageuzwa. Kwa tumbo liko mbele na kifua.
Kichwa hiki, macho haya yamegeuziwa huko nyuma na miguu imegeuka hivi. Alafu ni mchana, niko peke yangu. Unaweza ukaona ni kitu cha mzaha na kueleza ambayo nimekutana nayo. Safari ipo hapo. Wewe leo tumbo la pastor mwenzenu nilikuwa sina hata mchungaji wa kuniombea. Unaambiwa omba, unafikiri natania. Shetani ukicheza naye atakumaliza. Hatuna mzaha na shetani. Ndio maana na hasira naye, naye ananifahamu. Sasa kama una mzaha na shetani, mwambie Pastor Azza yeye hana mzaha nawe. Ndio maana kumwambia mtu omba, nataka kusikia mtu anaomba kwa sababu namjua Mungu na pia na shetani namuelewa. Sina wa kunisaidia. Ila ni zile hodi. Nikasikia sasa zile hodi ulizosema karibu, ndio hao wamekufuata huko. Wamefuata mpaka huko mitaani. Anyway, tuachane na hiyo story. Japo watu wanatamani mwisho ikawaje? Mwisho ikawa ushindi. Nilishawasimulia wengine. Nikaweka mkono mwenyewe, nikasema kichwa na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, rudi ulikotoka, kaa sawa. Kabla nyie mapepo majini msiondoke, tulieni hapo. Nawapeleka kule ambako nilisemea karibu. Kwa hiyo msiondoke, mtulie. Twende. Kichwa kaa sawa. Miguu kaa, mguu sawa, twende mbele. Yaani ni naongoza gwaride la mapepo na mwili wangu. Tukaanza kutembea. Tukifika pale wameshaondoka kwenye mstari, wamekuja, turudisha kwa jina la Yesu, kinarudi. Ukinua mguu yaani watu wakaniona kichupa, yaani uko barabarani unaonekana kama kichaa. Shetani anaweza kukufanyia vituko kama humjui Mungu ukapata shida. Anyway, story itaendelea mwaka mwingine. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Usizembee chochote ambacho hakiko sawasawa kwenye maisha yako. Sauti unazozisikia usinyamaze. Ndoto unazoziota usinyamaze. Kama haijakaa vizuri ipeleke kwa Yesu. Sema hii kitu siielewi. Ninasimama kinyume na hii. Sitaki, naipinga. Mimi sitakuwa hivyo ambavyo nimeona kwenye ndoto. Wewe kila siku unaota unazama kwenye maji. Alafu kutoka pale unasema nadhani Mungu anataka nijifunze kuogelea. Umri huo unaogelea kwenda wapi? Mambo shetani anazamisha. Unajikuta unapanda juu ya miti kila siku unaruka, unakuta yaani unanusurika. Alafu unasema nadhani Mungu anataka kunipeleka mawinguni. Ulaya, Ulaya ya kipepo. Uwe na akili. Kuna mmoja kanipigia simu. Wengi hawataki kuwajibika kwa mambo yao na maisha yao. Ndio maana nakufundisha kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuyashika yote, na ukiyashika yatende. Jesus came and said, amekuja anambia nimepewa mamlaka yote na kufundisha mamlaka haya ili ujue kumshughulikia adui yako kama wewe. Nikamwambia unaota? Nimeota nimezaa watoto. Nimeota nanyonyesha. Alafu nasema nafikiri ndio mtu utakuta ghafla anajikuta amevamiwa na pepo mahaba, jini mahaba. Yaani mapepo yanavamia. Kijana anasema nimeota nimefunga ndoa na mdada mweupe. Na shela yenyewe ile tulipofika tu madhabahuni kashangaa nikimtazama amebadilika badilika. Wanadamu wanabadilika, akitoka nyumbani akija hapa ni mwingine. Ndoa za usiku usiku tuzikatae. Mnanisikia nyinyi? Wanaume wa usiku, wa mchana, na wa mchana mkubali. Mambo yasiyokaa sawa sawa lazima tuyashughulikie. Tumepewa mamlaka. Naomba niendelee kwenye somo. Hiyo ilikuwa ni anazungumza habari ya wanafunzi.
Ya kwamba mwanafunzi ana wajibu wa kuyashika yote ambayo amefundishwa na kuyatenda yote ambayo ameelekezwa. Maandiko yanatusisitiza, anasema iweni watendaji wa neno, si wasikiaji tu. Nikuthibitishie, Mungu hafanyi kazi kwa maneno tu, anafanya kazi na watu wanaochukua hatua. Haleluya. Mwanafunzi akishafundishwa anawajibika kuyashika aliyofundishwa na kuyaingiza kwenye matendo. Niliuliza swali hili na leo naliuliza tena, sababu somo hili linakuwa ni somo ambalo linaongezeka. Nilisema ni vizuri kama wanafunzi wa Yesu, kwa kuwa tumemjifunza Yesu na yuko pamoja nasi, nasi tunamfanania mwalimu wetu Yesu. Ni vizuri tukajiuliza maswali haya. Je, ninapopita kwenye jambo gumu, jaribu au changamoto mnavyoita huko mitaani, shida, kusukwasukwa, kupingwa, kukataliwa, kuvurugwa vurugwa, jiulize swali hili. Je, katika hili ninalopitia, kama ingekuwa ni Yesu angefanya nini? Kwenye maisha yetu ya kila siku, jiulize, hivi Yesu angekutana na mimi asubuhi ya leo angeniambiaje? Hebu muulize mwenzako, hivi Yesu angekuwepo hapa alafu mnakutana naye live, angekwambiaje? Angekwambiaje? Naomba majibu mawili. Hamna, angenyamaza kama mlivyo nyamaza. Hebu nipate mikono miwili upande huu na huu. Yesu angekuwepo leo kwenye ibada yetu, angetuambiaje? Yesu angekutana na mimi leo angeniambiaje? Angekwambia Yesu kukutana naye ghafla tu. Ndio katembelea ikarudi kwenu.
Angenieleza kwamba mwamini Yesu.
Angekwambia trust me. Mwingine angekwambiaje? Angesema yeye angeambiwa tu nakupenda, niko pamoja. Anasema uwe na imani. Anasema angemwambia tenda naye unayofundishwa. Dada Lucy, Yesu ungekutana naye leo? Anasema angekwambiaje?
Nampenda Yesu.
Anasema angemwambia nakupenda. Mama Eliza, Yesu ungekutana naye live?
Angeniambia nimpe maisha yangu.
Angeniambia mwanangu, nipe maisha. Haya, ungekutana na Yesu leo ghafla, ungetarajia nini? Angekwambiaje?
Angeniambia niko pamoja na wewe, sitakuacha.
Okay. Haya, kila mtu ana lake. Haya. Sasa swali langu la msingi, kwani hapa hayupo? Hayupo, hatuko naye hapa. Mnaona jinsi tulivyo washamba, eh? Washamba wa mambo ya roho. Yaani hatuko naye hapa. Haya, anasemaje ndani yako leo? Anasema nini moyoni mwako leo? Nataka kukuweka sawa kiroho. Mara nyingi watu wanakaa kana kwamba Yesu hajahudhuria kwenye makusanyiko yao. Kwa sababu yaani Yesu angekuwepo hapa. Kumbe alisema niko pamoja nanyi siku na hata sasa. Sasa jiulize, hivi leo Yesu anasema nini ndani yangu? Hali ulionayo anasema nini ndani yako? Mwingine umekuja ni mgonjwa, eti unasubiri Neno la kinabii. Yesu akiwepo, nabii zimekoma. Sawa? Kwa sababu yeye ndiye asemaye kwa vinywa vya manabii. Kwa anapokuwepo kila kitu kimenyamaza, anatenda kazi zake mwenyewe. Ni vizuri tukajiuliza swali hili kila wakati. Wakati unapopita kwenye changamoto, hebu kaa uone kwamba Yesu hapa anasemaje. Ukitulia kidogo, atakupa maelekezo na nini ufanye. Mcheki mwenzako, mwambie halo, mwambie tatizo lako ni huna utulivu, ndio maana humsikilizi. Ndani ya kujatulia tuna kelele nyingi. Kuna kelele za vikoba, si vikoba, si vinini, wamama mpo? Vikoba kibao, yaani huko kwa Yesu, lakini kuna vikoba, kuna marejesho mchana. Huko mbinguni pa Yesu kumchana marejesho. Na bado sijapata. Unapiga moyoni mahesabu, hivi nitaenda labda niende nikachukue upande huu nirudishie upande huu. Maana ndio mtindo wa kisasa wa sasa hivi. Yaani mtu anakopa deni jipya linalipa deni la zamani. Kwa anaendelea kuwa mdeni mpya. Kwa mwaka mzima wewe ni mtu wa unabadilisha la zamani. Sasa ukakuta la zamani limekushinda na la sasa limedunda, ndio unaenda kuuza TV. Haya. Kama ndani kuna kelele, hautasikia anachokisema. Kila ukikaa utasikia kelele za watu. Deni, ja. Unapaswa tutulie ndani tumsikilize. Rejea Mithali 1:33 anasema, Mithali 1:33 anasema, bali kila anisikilizaye atatulia, atakaa salama bila kuogopa, hataogopa wakati wa mabaya. Mwanafunzi wa Yesu lazima ujifunze kutulia kwa Yesu ili umsikilize. Analo la kusema na wewe wakati unapita kwenye shida. Ana maelekezo wakati unapita kwenye changamoto. Ana jambo la kusema na wewe wakati unamhitaji aingilie kati. Ana instructions anataka akupatie katika yale tunayokutana nayo kwenye maisha yetu ya kila siku. Jiulize, kama Yesu angekuwepo live, angefanya nini? Angesema nini? Angesema nini? Oh, unaweza ukakuta una huzuni, adui amekuvamia, umepigwa na shida, ukaingia kwenye huzuni. Ya, angekuwa Yesu angesemaje? Nitoe mifano miwili mitatu, somo linaendelea. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize sana, nataka nikurejeshe kwenye somo vizuri. Somo hili ni zuri sana kwangu mimi, lakini sijui kwenu, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hebu tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 6 anasema hivi: yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Changamoto. Narudia tena. Wangapi wanafunzi wa Yesu? Wapendwa, sio makutano. Unajua makutano yale jamani ni sasa na mkutano wa hadhara, hauna roko. Alafu unaondoka kwa wakati wako. Yaani mkutano wa hadhara, makutano mara nyingi wa ambao wanakaa mpaka mwisho ni wahusika. Ndio maana huwezi kukuta high table pale wamechomoka pale wanamwacha mgeni rasmi. Wale wanaishi kwa protocol. Makutano unaweza wakati mkutano Unaendelea, yanapiga story, makutano hawana shida, wanapiga story zao. Na kanisani tuna makutano, ibada inaendelea, unaweza kukuta wanapiga story zao. Kwa hiyo usishangae sana ibada inaendelea, mtu akaenda kupiga story nje kule. Huyo ni nani? Mwanafunzi wa Yesu anakaa darasani na kutulia. Kwa hiyo ukuta mtu hajatulia, jua tu huyu nani? Makutano. Hilo sio kumwambia hilo. Wewe ujue tu ni makutano. Anatakiwa apate elimu ya ukuaji, arudi awe mwanafunzi. Anasema hivi, narudia tena, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa. Neno imempasa maana yake unalazimika bila mjadala. Imekupasa kuenenda wewe mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Changamoto ya mwanafunzi. Hamjambo. Hebu nipungie hivi somo, mwambie mwenzako masomo yamebadilika. Sasa hamna celebration, tuna maarifa. Na maarifa huyo anasumbua watu kwa sababu hapa sasa ndio tunaingia kwenye wanafunzi. Nani ambaye alishawahi kutukana? Live hivi afu umeokoka kabisa, tusi gumu kabisa. Nyosha tu mkono. Haya, hali ilikuwaje? Waliotukana tukana, hebu nyosha mikono. Hali ilikuwaje kwenye hao matusi? Mpendwa wewe. Ulichukuliana na hiyo hali? Hali ni ngumu. Mimi nishawahi kutukanwa. Acha, matusi yanauma. Alafu ukitaka kulipiza, Yesu anakuambia usilipize. Sitasahau juzi nilikuwa nashuhudia ofisini kwangu mfanyakazi mmoja ambaye nimempokea mimi. Unajua kuna kitu kinachouma mtu uliyemsaidia afu akugeuke. Una nini la kuniambia? Alafu kalikaa tumboni miezi 9, vingine vikapendelea kwenda vikakaa miezi 10. Kingine kutoka pale mpaka kisu. Alafu na wewe alafu kimetoka pale ndio kinakuletea za kuleta. Ukikatizama unasema aka kalihatarisha uhai wangu, alafu kananiletea za kuleta, kanaambia wewe mama gani wewe? Unaweza kusema hapa hivi Mungu hii, unaweza ukakatamkia neno gumu, si ndio? Ndio maana tunahitaji kuwa wanafunzi. Vinginevyo ndugu si nyepesi. Sikia kwa jirani, sikia kwa mwingine. Naongea mimi nimeokoka, sawa? Naye inaitwa elimu, tukue na
Ya ukuaji, kuongezeka.
ndio ile somo Juma niliwaambiaje? Ile somo la ni Ijumaa. Kwamba kuna watu wanajionja wenyewe tunda lile. Sema yani mimi nina uvumilivu, hatujionji wenyewe, wacha watu wakuonje. Wangapi wana upendo? Naomba nijue wenye upendo. Ndugu, una upendo? Tutajuaje una upendo? Kajionja eh? Ijumaa tulijua kwamba mtu kajionja pesa, mimi na upendo kweli. Nani anajua mtu fulani mwenye upendo? Nyosha mkono useme fulani, namjua mtu fulani ana upendo. Hutamtaja ambaye alishawahi kuonyeshwa upendo. Wengi hamjaonyeshwa, yaani hata hamjaonja. Haya. Nani alishakutana na mtu mvumilivu? Akasema yaani mtu akakuvumilia akasema, nimeonja uvumilivu kwa jamaa. Ulifanya kituko alafu jamaa utegemea akushughulikie alafu kakuvumilia. Wakati alishapi, yaani umefanya vituko cha kuadhibiwa alafu ghafla ukasema hapa nimeonja ujamaa ana uvumilivu. Wangapi? Jamaa hivi je? Mnaona vile hali ilivyo ngumu. Hata kuna watu wanasema mwenzenu nina uvumilivu mimi. Umejionja mwenyewe, tunda halijionji, wanaonja. Sasa na watu wengine wanajionja. Mwenzenu mimi nina upendo. Yaani namshukuru Mungu amenipa tunda la upendo. Umejionja mwenyewe. Nilikutana na changamoto hii mimi.
Kaja wakati niko ni kiongozi, nimempokea huyo dada, ameanza kazi, ni mjamzito, anakuja kuripoti first appointment na tumbo lake hilo. Nikamhurumia, sikumpangia vipindi. Wakati niko makamu na kaimu shule fulani, nikamtengenezea mazingira mazuri. Amekuja anaembea juu juu, kaletwa hapo na mume wake, kapaki gari pale, anakuja kuripoti, ni wa kuchechemea. Mwezi awisha anajifungua, ndio unakuja kuripoti kazini. Mimi nafanyaje? Sheria inaruhusu. Wale ambao mnafanya kazi, kuna mtu anaanza kazi na maternity? Hairuhusu sheria. Nikampa utaratibu wa kazi, nikamsainisha dokumenti zake zote. Sasa namsaidiaje? Akaonja, akanionja huruma, upendo, uvumilivu. Yeye kaonja, akanionja mpaka akamweleza ladha alivyonionja mume wake ambaye, yani katika watu wenye huruma yule baba. Nikamwelekeza utaratibu, nikamwambia nitavuruga taratibu za kazi ili nikusaidie. Nikajaza dokumenti zake zote, nikasaini, sikuzipeleka. Nikamwambia sasa, akaniambia siwezi kusimama, hawezi darasani. Nikaenda kwa wakuu wa idara, kwa kuwa mimi ni kiongozi, nikamwambia kuna mgeni, mwalimu mgeni, lakini msimpangie vipindi mpaka atakaporudi, hali yake sio nzuri. Nikamwambia nenda hospitalini kachukue ED, alafu uwe kila tafuta daktari mzuri ambaye naye utaonja huruma na upendo kwake, akuandikie ED kila baada ya siku 7 anaandika ED. Nikamwambia andika barua ya ruhusa. Akachukua tena, mimi mwenyewe nikamwandikia, nikamwambia copy hii barua, mwafu mimi namtendea yote hayo. Anaonja nini? Kaonja upendo, huruma, kuchukuliana, utu wema, fadhili, kaonja matunda lenyewe, ladha zote kazikuta pale. Alipomaliza kuonja, nikampa ruhusa. Alipojifungua hawezi kuleta nini? Hawezi kuomba maternity. Nikamwambia ukishakaa nyumbani, akakaa miezi 3 bila kuripoti kazini, lakini analipwa mshahara. Mimi kwenye faili lake pigaga magoti. Ni ukanda wapi? Na huko katikati ni mtu wa Iringa. Mungu akubariki sana baba. Nikamwambia amen. Nimeonja kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia amina. Tukamalizana. Kaingia kazini. Sasa yakoroga huko. Mwanafunzi wa Yesu. Yesu angetukanwa angejibuje? Akaniambia nyamaza. Unanyamaza lakini yanauma. Unanyamaza lakini anapenya. Hapo unajiuliza hivi mimi huyu sijamtendea mema. Unatenda mema unalipwa mabaya. Unawasaidia watu mwishowe wanakudharau. Sema hii kali, Mungu nisaidie. Akatukana, nikaona sasa anaanza kutukana imani. Nikamwambia dada, sikiliza. Nikainuka, nikamwambia nyamaza. Ametuna pale kama chatu anataka kumeza. Ameshanipasha. Kashatapika uchungu wote, kashanijeruhi. Mwe makini na maneno mnayoyatoa, ni sumu mbaya. Nawaambia kama kanisa, jipime sana wakati una uchungu, unasema nini na unasema na nani. Neno ukilitoa kama lina ukweli au halina ukweli, si rahisi kulifuta. Litakwenda, litaleta, litabaki kama alama ya maumivu kwa mtu uliyemwambia. Mimi yule dada tulishamalizana, lakini leo nawashuhudia. Sinakumbuka. Alafu yeye anamtolea ushuhuda mbaya. Nilipo nikamwambia nyamaza. Sasa nikawa na kanema fulani. Nikamwambia habari unayosema huna uhakika nayo, lakini kwa kuwa umenitaja jina langu, naomba unisamehe. Alilipuka tena. Mimi hata kama nitaenda, hata kama ni jehanamu, siwezi kukusamehe huko huko jehanamu. Kaambia pepo.
Nikamwambia ambaye hasamehi ni shetani tu. Fumba kinywa. Kona hapa sasa, kumbe siongei na mtu, naongea na pepo. Hata nikienda jehanamu sitakusamehe. Nikamwambia ambaye hawezi kusamehe ni shetani pekee ndiye ambaye hakusamehewa na hata samehe. Sasa pepo mchafu wewe, kimya. Nikafunga mjadala. Yesu. Angekuwa Yesu angesemaje? Angemsamehe ajue alitendalo. Angekuwa Yesu kwenye hayo matusi, mcheke mwenzako ambaye wewe ulichukua hatua gani? Kwanza ulijibu kidogo, nawe ukaona ngoja na mimi nisimwache hivi hivi, angalau naye nimwachie kidogo. Naye akatafakari na mimi naenda kutafakari. Wote mko draw. Nilipomaliza nikatafuta rafiki yake nikamtuma. Maana bado nasikia nini? Uchungu. Nikamtuma rafiki, bwana niitie fulani. Kamwambie hivi ananifahamu kweli vizuri. Sasa kosa alilofanya, alitukana wokovu akiniunganisha. Wokovu hata kama una matatizo usimtukanie mtu wokovu wake. Nakwambia hivi, hata kama mtu ana matatizo, ishu ya wokovu achana nayo, anayo Mungu. Wewe malizana na haya vikoba, madeni, sijui kakufanyia hivi, ila usitukane masuala ya imani. Hata imani za watu tuziache hivyo hivyo. Watu wameumizwa. Kama angekuwa Yesu angefanyaje? Ndio hicho ambacho hoja yangu. Baada ya kumaliza pale, nikamwita rafiki yake mmoja. Nikamwambia mnitie fulani, mwambie aje atengeneze, kwa sababu nami na mahali pa kwenda kusemelea. Kabla sijaenda kuripoti matusi yake kwa baba yangu wa mbinguni, aje tumalizane. Niwaambieni watumishi wa Mungu, unaweza ukamtendea mtu kitu akaenda kushitaki kwa Mungu. Hiyo kesi mpaka ujue ni Mungu anakushughulikia sio rahisi. Ni mpaka upate mafunuo kwamba ulishamuumiza mtu. Ndio maana kunapotokea sintofahamu, jiwahi kutengeneza, usije ukashtakiwa headquarter. Hamjambo, nimewasaidia. Ukimtibua mwenzako, ukigundua amemtibua, kamalize mapema kabla hajalisikia akaenda kushtaki wapi. Akishtaki kule, kesi za kule ni ngumu, hazina wakili. Maana wakili mwenyewe Yesu. Sasa Yesu umemwacha hapo mpaka, yani Yesu mko naye, alafu mpaka mtu anasema Yesu, mimi nashtaki kwa Baba. Hivi mnamjua Yesu eh? Mwenye huruma ni Yesu tu, Mungu hana huruma. Ngumu eti eh? Hamumjui Mungu nyie vizuri. Mungu ni mkali. Ndio maana ili tusamehewe katupa wa kutusamehe Yesu. Malizaneni na nani? Mkiletwa huku ni adhabu. Mungu hachezewi. Wewe cheza na Yesu, mmalizane. Ni mwenye huruma. Ndio maana akamwambia wewe shughulika. Wakija mimi nadunda. Anawajibisha kabisa. Ndio maana shetani anakwambia jehanamu. Mzee sio wa kuchezewa huyu. Yuko smart. Nyie mnamtizama kwa sura ya Yesu. Hey, Yesu tunang'ang'ana naye, tunakosea, tunarudi kwake. Ukivurugana, akienda mtu kushitaki hapa akasema mimi naenda headquarter, naenda kwa Mungu, kesi yako ni ngumu. Mungu ana hasira na ghadhabu juu ya dhambi. Nikamwambia nitaenda kushtaki, hakuja. Nilimpa siku 5 nakuja matengenezo, hakuja. Kwa sababu Mungu asikuchezea watu hawa. Kwa sababu Mungu, hii kesi naomba uishughulikie. Naomba mshughulikie. Sikuomba mambo mengi, nilisema naomba umshughulikie. Nakumbuka ilikuwa ni wiki hiyo hiyo, Jumatatu asubuhi, nikashangaa mtu anakuja anapiga magoti kule nje. Ni pale Kilangalanga, ofisi ya mahakama, kwenye ile kiti kile kile cha kuzunguka ambayo ni kingine. Wakati wameniumiza nikizunguka pale namuona. Wakati niko pale naona anaingia. Anakuja. Amepiga magoti. Nikamwambia, hey, shida gani? Nikamwambia sio magoti, sema hapana. Naomba unisamehe. Vipi? Kumetokea nini? Sasa naomba unisamehe. Nikamwambia, kwani kuna shida gani? Umefanya nini? Sema yale niliyokufanyia. He? Nikamwambia mimi na kawaida ya kusamehe mapema sana hata kabla sijakosewa, ili nisipate shida kusamehe wakati nakosewa.
Yaani ukinitendea mabaya tutacheka tu, kwa sababu mimi nina kawaida ya kusamehe kabla ya kukosewa, ili ukinikosea nisipate shida kukusamehe. Hata kuna watu mpaka vikao vya usuluhishi ndio wanasamehe. Jifunze tabia ya Yesu Kristo. Anakuja ananiambia, nimemwambia inuke, hataki. Akasema nataka kukwambia natoka Muhimbili Ijumaa. Sasa nilijikuta ghafla nimepatwa na ugonjwa ambao sijui umeanzia wapi. Kwenye mfumo wa sauti. Nimeambiwa kuna nyama zimeota zinaziba sauti. Na natakiwa nikafanyiwa operation haraka sana. Sema ila specialist wa mfumo huu wa sauti ameniambia hiyo hali nikifanyiwa operation kuna mawili. Ndio kwa heri mimi nimekuwa bubu, sauti haitatoka tena. Sema na zinakwenda haraka sana. Ndani ya wiki moja call na sauti inakamatwa. Kama sasa nikajigundua kwamba nilikutukana. Naomba unisamehe haraka ili nisije na akaambia tena hiyo operation unaweza ukafa. Sasa amerudi pale hana uhakika wa maisha. Sauti na kifo vimekaa karibu. Sauti iondoke na aondoke. Akakumbuka kwamba inabidi nikajisalimisha. Akaja. Kamba naomba unisamehe. Nikamtazama, kabidi aonje nini? Tunda gani litakuwa pale alionje? Nikasema okay. Nikamkumbuka Yesu alisamehe mangapi? Na mimi nimesamehewa mangapi? Sema tumalizane naye. Ameshashika adabu. Yuko analia hatembei. Nikamwambia okay. Alipopiga magoti pale, akanyosha mikono. Nikamwambia Mungu umsamehe na mimi nimemsamehe. Mbingu zimfutie hatia, nami naifuta hatia yake. Akalia. Nikamwambia basi ondoka kwa amani. Nenda kacheki Muhimbili. Amefika kule siku ya operation, anaambia vinyama vimefutika havipo tena. Alipoambiwa vimefutika akaja na barua ya uhamisho ili asije akakoroga tena. Akaleta barua, akasema naomba nihame. Nikamsaidia hapo hapo, akasema naomba nihame. Nikasema tayari. Mpaka leo tukionana tunacheka. Anasema kama Yesu anakaa ndani yetu, kama sisi ni wanafunzi wake, tunahitaji kujifunza na kuwa na tabia zake. Mcheki mwenzako, mwambie vipi tabia zako na za Yesu zinaendana? Muulize tu, aache kujizubaisha. Mwambie zinaendana. Anasemaje? Anasema tu nimesikia. Nauliza, tabia zetu na za Yesu zinaendana? Maneno yetu na maneno yake vinaendana? Mitizamo yetu na mitizamo yake vinaendana? Kama haviendani, nyewe wanafunzi wa nani? Ambao hamtii wala hamfanyi. Kwa hiyo mmefeli. Darasa inatakiwa lirudi Memkwa. Sasa mnaenda darasa ile sasa mnakuwa mnaongezeka. Mwambie mwenzako tunakuwa na kuongezeka. Sasa mnakuwa kwenda wapi kama mfanani na Yesu? Okay, listen, sikiliza. Haya masomo ni magumu, si ndio? Nimesema jiulize kwenye maisha yako, kama ni mfuasi wa Yesu, kama ni mwanafunzi wa Yesu, unasema nimemwamini Yesu, namtegemea Yesu, ni mtumishi wa Mungu. Je, tabia zake zinaumbika, zimeumbika kwako? Vijana mitaani huko watu wanasema sisi ni akina nani?
Kwenye ndoa Yesu anajulikana kama nani? Wamama, tabia zenu ziko kama nani kwenye familia? Watoto wana tabia za nani? Tunawafundisha watu wawe na tabia za nani? Ni kipi tunawaonyesha watu? Paulo siku moja anasema, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Mpaka anafika mahali, listen carefully. Paulo kuna wakati anasema hivi, tangu sasa mtu asinitaabishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimezivaa Nimevaa nini?
Chapa.
Chapa ya Yesu. Kwa lugha nyingine, mkimwona Paulo mnaona tabia za Yesu. Amevaa tabia za Yesu. Leo watu wana tabia gani? Wengine za Kikwere, wengine za Kipare, za Kichaga, wengine sijui za kinini, za Kisukuma, za Kingoni, za Kinyaturu, za Kiha. Hapo mko kanisani mnajiita wanafunzi wa Yesu. Nyewe wanafunzi wa Waha. Wanafunzi wa Wasukuma. Cheki mwenzako, wewe mwanafunzi wa nani? Watu wanatembea mara kaonyesha vitabia vya kwao. Mimi kwetu, kwenu wapi? Kumbe kwenu ni huku huko huko mitaani. Mimi mtu hawezi kunifanyia hivi nikavumilia. Wewe mwanafunzi wa nani? Wa Yesu yuko hivyo. Wewe wa Yesu huyo wa Kisukuma, wa Kichaga, wa Kikwere, wa kinini, ndio yuko namna hiyo. Hamjasikia mtu anasema sisi kwetu, kwenu wapi? Mtu ameng'ang'ana kabisa. Sema yani sisi. Wewe nyie akina nani? Biblia inasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa zamani, tuvae utu upya uliofanywa kwa namna ya Mungu. Watu wa kanisani niliwaeleza wale Wanyakyusa wale na watu wa Iringa wale maviazi wa Lushoto wale. Sema wale maviazi yale. Kuna miviazi fulani hivi hata ukilichemsha kwenye maji haliivi, ukiweka kwenye mafuta halibadiliki, linateleza teleza tu. Mnahitaji wale walima viazi, mnahitaji hata kikweli Kuna maotea vile viazi vya chips, kuna viazi fulani wale ambao mmeshawahi kulima choroko. Mimi nishawahi kupika choroko ndugu. Kuna vichoroko vingine vya ajabu, yaani vingine vimelainika chenyewe kina kwenye maji, unakula unakuja kesho hakijaiva, lakini kilikuwa kwenye maji. Wenzako wote wamebadilika, chenyewe hakijabadilika. Mwambie mwenzako acha kuwa kama hicho kikorosho. Elimu ya ukuaji ikubadilishe, ikutoe kwenye kutokubadilika, ubadilike, ufanane na Yesu Kristo. Mwisho kwa leo nasema hivi, kama mtu ataweza kuishi kama Yesu alivyoishi, narudia, kama utaweza kuishi kama Yesu alivyoishi, ndipo unapoweza kupokea mamlaka yote aliyokuwa nayo Yesu. Kanuni na taratibu zinazingatiwa. Nasema hivi, kama utaweza kuishi kama Yesu, ndipo na yale mamlaka, ndipo unapoweza kupewa mamlaka yote aliyokuwa nayo. Hatuwezi tukapewa mamlaka yote kwa sababu hatujaweza kufanana na yeye. Tabia zetu, kama tutafanikiwa kufanana na yeye, ndipo tutakuwa na fursa na kibali cha kuomba atupe mamlaka yake yote, na tutaoperate kwa mamlaka hiyo. Wengi tunashindwa kuoperate, kufanya kazi katika ile mamlaka sababu hatuna tabia zake. Kwa kitu cha kung'ang'ana nacho ili upate kutumiwa na Mungu katika nguvu za Mungu ni kumfanania Yesu. Acha kugombana na vitu vingine, gombania kufanana na Yesu ili upewe mamlaka ile aliyokuwa nayo. Naomba tusome, nimalizie hapo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 16. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Anajibu anasema, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Tukiwa na nia ya Kristo ndani yetu, Mungu anaanza kuachilia mamlaka yake ndani yetu. Naomba niwape tahadhari. Si kila mtu anafanya huduma ana nia ya Kristo. Take care. Si kila mtu anafanya huduma ana nia ya Kristo. Wengine wana nia nyingine. Si kila mhubiri anahubiri injili ya Yesu ana nia ya Kristo. Si kila mwimbaji anaimba ana nia ya Kristo. Si kila nabii anatabiri ana nia ya Kristo. Si kila mtu unayemwona anasimama ana nia ya Kristo. Ndio maana tunashindwa Mungu kutupa. Mungu anashindwa kutupa mamlaka. Tukiwa na nia ya Kristo tutafanya mambo makubwa. Tutatembea katika nguvu na uweza wa Mungu visivyo vya kawaida. Jiulize, una nia ya nani ndani yako? Nia ulionayo ni ya nani? Na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie andiko hili kwa leo na watu praise kae vizuri. Wafilipi 2:5 anasema hivi. Wafilipi 2 mstari wa 5 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Anasema tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo jina. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Alijifunza sana unyenyekevu. Tukijifunza tukiwa na nia ya Kristo ndani yetu, Anasema mwanzoni alikuwa na utukufu, lakini aliuacha utukufu. Kwa lugha nyingine, aliondoka kwenye nafasi yake ili aje kwenye nafasi ya wengine ambao ni ya walio chini. Yesu siku zote alijishusha, alijinyenyekesha. Leo watu wana viburi, wana majivuno, sio wanyenyekevu, sio watii. Halafu anataka Mungu awatumie. Si rahisi. Mungu anatumia wanyenyekevu, waliojishusha, wanaotanguliza wengine, ambao hawahitaji kuonekana ni bora kuliko wengine. Wapenzi, wangapi wanataka kumtumikia Mungu? Ndio nimemaliza hivyo. Nauliza, wangapi wanataka kumtumikia Mungu? Kwa level gani? Kwa viwango gani? Viwango vya juu kwenda kwa nani? Naomba nikwambie, kila unapoenda juu ujue unamtizama Yesu. Chukua ile, nitaliweka vizuri siku nyingine. Hamjambo. Haya, naomba mnitizame. Ndio namaliza kwa mafunuo haya. Kila unapotazama juu unamtazama Yesu, na kila unapotazama chini unawatazama watu, unawatazama wengine. Na hakuna mtu anayetazama juu siku zote. Tunatazama juu, pia tunatazama chini. Tazama, ukitizama juu utamwona Kristo. Kile utakachokiona kwa Kristo kishushe kwa wengine. Juu utukufu, chini huduma. Narudia, ukitizama juu utamwona Kristo ambaye unamfuata. Utakaporudi chini utatizama agizo na wito aliyokuitia. Na hajatuitia tufanye mambo mengi, ametuitia kuwahudumia wengine. Anataka siku zote tuwahudumie watu wake, na pasipo manunguniko au majivuno. Wengine wanapohudumia watu wanajisifu. Nisikilize, Mungu hamdhalilishi mtu yote ule, anampenda kila mtu vile alivyo. Unapomhudumia mtu juu, unamhudumia Kristo. Kwa uwe makini na huduma unayoitoa. Wangapi wanamtumikia Mungu? Wangapi wanamtumikia Mungu? Mnamtumikia nani hasa wengine ambao mnyoshi mikono? Kwa shetani mnasema hamtumikii, na kwa Mungu hamtumikii. Mnatumika wapi? Wangapi wanamtumikia Mungu? Haya, kama ambao wengine mnamtumikia nani? Haya, ambao wanamtumikia shetani. Haya, wengine mnatumika wapi? Haya, mlionyosha, hebu nyosheni tena. Wote wamenyosha. Haya, naomba pasipo unafiki muulize jirani yako, ulimhudumia nani wiki hii kuonyesha kwamba wewe unamtumikia Mungu? Ni nani ulimtendea jambo la kuonyesha kabisa mimi namtumikia Mungu wiki hii? Juu juu tunamwona nani juu? Tukishuka utumishi wetu tunaonjwa. Haya, nani alionjwa wiki hii? Kuna tu watu wameonjwa. Nasema kabisa wewe, nimesikia fulani sema nimemwonja fulani leo kanitendea. Nani ana ushuhuda mtu amemtendea mtu? Haya, nani alimtendea mtu jambo ambalo mpaka leo analikumbuka wiki hii? Sitaki ulisema nilimuombea, achana na maombi. Kwanza maombi hatuna ushahidi nao. Nani alifanya kitu kwa ajili ya mtu?
Hiyo mtu tukimfuata anatoa ushuhuda. Eh? Haya. Nani amefanya jambo kwa ajili yako? Sasa mnamtumikia Mungu kwa kutumia nini? Unataka kutoa na ushuhuda? Haya. Ni hivi, tunaposema tunamtumikia Mungu ni kwa kuangalia nini unaweza ukafanya kwa mtu wake aliyemuumba. Na si lazima awe ameokoka. Katika watu ambao wanatakiwa watuonje ni watu ambao hawamjui Mungu. Hao ndio wanatakiwa waonje upendo wetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Nikikutembelea kwako unafikiri hautanipa soda? Nikija nyumbani kwako hautaniandika kwamba mgeni amekuja nipate soda? Eh? Sasa nitaandikaje? Nikija kwako hali itakuwaje? Pastor kaingia nyumbani, soda. Na pale mke wako atasema sasa pastor umekuja kwa dharura, sasa hapa sisi tufanyeje? Mtahangaika kweli, si ndio? Eh? Nikija kwako ndio utampigia mzee simu. Yaani leo tuna neema, pastor kaja kututembelea. Sasa pastor omba. Tunaweza wale wenye vikuku watakachinja kwa dharura. Kuku kachinjwa kaja mgeni. Si ndio? Swali la kujiuliza. Je, ulishawahi kumtendea mtu ambaye si muamini wema? Ulishawahi kumtendea? Nasema hivi, matendo yetu yanazungumza kuliko maneno yetu. Matendo yetu yanahubiri tabia zetu kuliko maneno yetu. Somo kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa naomba nitoe mnaita assignment. Wangapi wameshawahi kufanya mazoezi? Sasa naomba wiki hii Jumapili tutakuwa na kipindi cha shuhuda. Jumapili. Shuhuda zenyewe nazitengeneza. Kila mtu atafute kitu cha kumuonyesha mwenzake kwamba ninathamini, ninakuthamini. Mtaanza hapa kanisani, alafu tutaenda mitaani. Narudia, kila mtu atafute kitu. Alafu mtasimama hapa, hii mimi nampa fulani, mimi msinipe, sawa?